Ameanza tayari ujenzi wa zahanati, matofali yote yapo, si ndio? Mwenyekiti wa Goye yuko wapi hapa? Akishirikiana na mheshimiwa diwani, si ndio? Nimemwambia leo hii aje achukue mifuko 100 pale kwa Eliudi pale Kiwira. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko kazini.
Ndio baba.
Naomba chonde chonde, mwenyekiti huyu ni mtu anapenda maendeleo yenu. Mpeni ushirikiano, tarehe 27 akashinde kwa kishindo.
Amina.
Lakini pia mwenyekiti wa Ndanto, mimi hapa nimeshapanga ziara kipindi cha kampeni kwa sasa kufanya ziara hapa, nitakuja kufanya ziara hapa kwenye nitafanya kampeni lakini na ziara yangu pia. Kuanzia wataniambia tarehe, watanipa ratiba yao, nitazunguka maeneo yote kuwaambia mambo ambayo CCM wameyafanya. Mgeni rasmi hapa Ndanto tumeshaleta kituo cha afya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Barabara nyingi zimejengwa, kweli si kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, chama kiko kazini. Na waomba chonde chonde, tarehe 27 kapigieni kura wenye viti wote wenye viti wote kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Goye, Ndanto, Nzunda na wapi pale Ndaga. Wapigieni kura watokanao na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hao watakuwa na namba yangu mimi kama mbunge wao. Itakuwa ni lazima mimi kunipigia simu kuliko mtu mwingine yote, si ndio? Kwa hiyo mimi mwenyewe atakuwa na namba yake, akinipigia simu Mwantona, tuna changamoto sehemu fulani, inakuwa ni lazima mimi kuwasiliana naye kuliko mtu mwingine ambaye mtatupatia. Kwa hiyo shirikianeni kuhakikisha kwamba usiku na mchana wagombea wote wanne wa Chama cha Mapinduzi kupitia hapa Ndanto wanashinda kwa kishindo. Tuna muda mfupi sana wa kuongea. Nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Mungu awasaidie, tukutane pale Kiwira, tutakuwa na mkutano mkubwa sana. Asante. Kuna maeneo mengine mbali, lakini leo huduma zimesogeza karibu. Watu wa Kiwira wanakwenda kuwa na kituo cha afya hapa hapa karibu, na huduma za afya tutapata hapa hapa nyumbani. Lakini kuna shule pia ya msingi tumejenga, si ndio ndugu zangu? Au haijajengwa? Shule mpya ya msingi tumejenga kwa milioni 580 na imekamilika, na watoto wako pale, walikuwa wamejazana upande mmoja, tumepeleka kwenye upande wa pili, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie, Mama Samia namshukuru sana mimi kama mbunge wenu, kwa sababu kila ninachomwambia, ninachomuomba Mama Samia anakitekeleza. Anakitekeleza. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tusimwangushe Mama Samia kwa kuwapigia kura hawa ndugu zetu ambao ni wenye viti wa serikali za vijiji. Wote tuwapigie kura. Kwa sababu gani? Mkimpigia mwenyekiti wa serikali kutokana na Chama cha Mapinduzi, unakuwa umenirahisishia mimi kazi. Mimi naweza kasevu namba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapa Mpandapanda, lakini siwezi kwa sevu namba ya mtu mwingine. Huyo atanipigia mimi simu kirahisi zaidi kumwambia Mwantona nina changamoto hii hapa, tutakaa tutaongea. Si ndio?